Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa ambayo ukiitengeneza hii dawa itaenda kuondosha kila aina ya mapepo, itaenda kuondosha kila aina ya mashetani ambao wanakusumbua katika mwili wako. Yale mashetani ambayo hayataki kutoka katika mwili wa mwanadamu na hayana mamlaka ya kuwepo katika mwili wa binadamu, unataka kuyatoa na kuyaondosha yarudi kule kule katika makazi yake. Hii dawa ni mujarab sana. Vile vile hii dawa inaenda kuondosha kila aina ya vifungo vya kichawi ambavyo umefungwa, ambavyo vinakuzibia riziki, zinakuzibia mafanikio, unakuwa uonekani kwa jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Yaani kila ukipita unadharaulika. Hata ukiongea kauli yenye maana mbele ya mpenzi wako au mbele ya mwanao au mbele ya bosi wako, unakuta bosi hakutia na kudharau. Sasa nakuletea dawa ambayo itaenda kuondosha kila aina ya vifungo vya kichawi na vya kishetwani, unaona kuwa huru kabisa. Ni dawa gani ambayo nakuletea hapa? Ni dawa rahisi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Unachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza kabisa, uwe umelipata ili tunda la mlahe. Ili tunda linaitwa mlahe. Ukishakuwa umepata tunda kama hili hapa lilivyo hili tunda, sawa eh? Ili tunda unachotakiwa kukifanya, utalichoma moto upate ule usembe wake au unga wake, au ili tunda utaliingiza katika blender yako ile ngumu ibrendi, upate unga wa ili tunda la mlahe, sawa eh? Kisha utakwenda makaburini, utaenda kuchukua mchanga wa kaburini, sawa eh? Ukishaenda kuchukua ule mchanga wa kaburini ule uchote hata ujazo wenye kilo 1. Baada ya hapo sasa, nenda kachukue sukari yako hii, sukari unaifahamu wewe hii yenye ujazo wa kilo 1. Kisha chukua ule mchanga wa kaburini, changanya pamoja na ile sukari yako. Kisha kwa umemaliza kuchanganya vizuri ule mchanganyo wa sukari na mchanga wa kaburini, utachukua ili tunda la mlahe ule unga wake ule, sawa eh? Alafu utauchanganya tena na ule mchanga wenye mchanganyiko wa sukari. Kisha utatafuta shuka zito, utavua nguo zako zote kama ulivyozaliwa, alafu kisha utatiania, ya Rabbi, mimi fulani bini fulani, utataja jina lako na jina la mamako mzazi. Kama nishawahi kulogwa na jinsia ya kike au jinsia ya kiume katika siku ya Jumatatu, kama nililogewa choni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, katika visima, katika mito, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, na kuomba ya Rabbil alamina niondoshe kila aina ya uchawi uliopo ndani ya mwili wangu utoke kabisa. Na kuomba ya Rabbi nitolee kila aina ya mashetani na mapepo machafu yaliyopo ndani ya mwili wangu. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unistiri na unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Na kuomba ya Rabbi unihurumie kama ulivyomruhumia Mtume Muhammad katika pango. Na kuomba ya Rabbi unisaidie na univushe na mitihani kama ulivyomvusha Nabii Musa na jeshi la Firauni. Wakati moshi unaendelea kukupiga ule, unauchoma katika kitezo cha makaa yako ya moto, umejifukiza na shuka zito. Sasa hiyo dawa yako unaichoma yenye mchanganyiko wa mchanga pamoja na sukari na ili tunda la mlahe, unachoma katika kitezo chenye moto. Wakati moshi unafuka, utatiania kwa hayo maneno niliyokuelekeza. Utaanzia siku ya Jumatatu, hata kama sio siku ya Jumatatu utatiania kwa hayo maneno. Utakuja kutiania kwenye siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Utatiania ya wiki nzima huku moshi unakupiga. Hakika kama una mapepo machafu, lazima yale mapepo yatapanda. Yakishapanda yatakuwa yanalia sana, yatasema tunaondoka, tunaondoka sasa hivi, na hakika turudi tena. Yale mashetani watapata adhabu kubwa sana, watapata maumivu makali sana, watasema tunaondoka na hatutorudi tena. Na vile vile kama unaweza ukayazuia ukayauliza mmetumwa na nani na mmetoka wapi, hakika yatazungumza. Na ili muweze kuzungumza nayo ili yasiweze kuondoka, sasa wakati amepanda pale, utakuwa unampiga yule mtu katika mabega yake kwa nyuma, unasema hamna kuondoka, hebu naomba utuambie mmetoka wapi? Je, shida yenu ilikuwa ni nini? Mlitumwa nini? Hakika mapepo lazima yatasema, alafu kisha ataondoka kabisa, na uchawi uliokuwa nao utatoweka kabisa, na vifungo vyote Kabisa. Umwendelezo ukiufanya kwa muda wa wiki moja, siku 7 tu, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Nyota yako itarudi, mafanikio yako yatarudi. Alafu kisha utatumia tu kukoga dawa za mvuto kama dawa ya Dr. Salma, utachukua dawa ya Kagoole, utachukua dawa ya Mnebwa, utachanganya, utatumia kukoga na maziwa freshi. Hakika baada ya siku 7 tu utakuwepo umeng'aa. Ukipita kila kona ya dunia utaonekana ni mtu, utakuwa na mvuto wa ajabu sana, utakubalika na kila unachokifanya kitakuwepo kinakwenda. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kunipigia au bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.